Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Yusuf Masauni ameagiza kufanywa kwa uchunguzi wa kina ili kubaini mauaji ya kinyama dhidi ya watu wawili wanaosadikiwa kuwa ni wachimbaji wa madini na kisha miili yao kuwekwa kwenye viroba na kutupwa kwenye kijiji cha Lusane. Watu hao wamekutwa wakiwa na majeraha mbalimbali yanayosadikiwa yalitokana na kupigwa na nondo huku shingo zao zikiwa zimevunjwa. Taarifa zaidi na mwanaridhio Betha Mwambela kutoka Kilindi.
Waziri Masauni ametoa agizo hilo mara baada ya kufanya ziara wilayani humo na kutembelea hospitali teule ya wilaya ya Kilindi ambapo miili ya watu hao imehifadhiwa.
Kama serikali tunataka tuwaeleze wananchi kwamba jambo hili tutalichukulia kwa uzito unaostahili na tutafanya kila linalowezekana vyombo vyetu vya usalama vihakikishe ni kwamba vinawatia mkononi wahusika.
Naye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Tanga Omari Mgumba amesema vyombo vya dola vitashirikiana ili kuwabaini wahusika wa tukio hilo.
Lakini tuvipe nafasi vyombo vyetu vifanye kazi hiyo, itatuthibitishia kwa uchunguzi wa madaktari na pamoja na vyombo. Baada ya serikali tutakuja na kauli, lakini tuhakikishie kwamba wahalifu wao wote popote walipo lazima tutawabaini.
Nao viongozi mbalimbali walioshiriki kwenye ziara hiyo akiwemo mbunge wa jimbo hilo Omari Kigua, mkuu wa wilaya hiyo Abeli Busalama pamoja na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga.
Ni tukio ambalo kwa kweli halileti faraja katika mioyo yote, katika macho yetu. Ni wilaya ambayo imetulia, lakini tukio kama hili kwa kweli limetushtua sana.
Na timu zote ambazo zitakuja kushughulikia swala hili tutawapa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha wauaji hawa waweze kupatikana.
Hivyo kusaidiwa kutambua fursa zinazowazunguka. Baadhi ya vijana waliojitokeza kwenye tamasha hilo wamesema kuwepo kwa matamasha kwenye jamii kutawasaidia vijana wengi kupambanua mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kupanua wigo wa fikra zenye tija na kujikwamua kiuchumi.
Makao makuu ya polisi imeshaunda tume ambayo inakuja kwa ajili ya kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika na hao wahalifu waliofanya tukio hili wanapatikana. Tukio hili ni la kihalifu kama yalivyo matukio mengine ya kihalifu, na jeshi la polisi tutahakikisha kwamba wahalifu hao waliofanya matukio hili wanapatikana.
Katika tamasha hilo vijana wameonyesha vipaji mbalimbali ikiwemo uigizaji na uimbaji.
Miili hiyo bado haijafahamika licha ya picha zao kuonyeshwa kwenye machimbo mbalimbali ya madini wilaya ya Kilindi ili utambuzi ufanywe na ndugu jamaa pamoja wa karibu wa watu hao.
Usiendelea kutembelea kurasa zetu za TBConline ikiwemo Facebook, Instagram, bila kusahau kusubscribe channel yetu TBC Online kwa jina la TBC Online.
Betha Mwambela, TBC, Kilindi, Tanga.
Mimi ni Emmanuel Samuel.